Wakili Peter Madeleka, moja kati ya wakili wa kujitegemea, ameposti moja kati ya caption ambayo inaonyesha ni kwamba kuna taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha moja kati ya wadada ambao walikuwa wanachangisha fedha, na yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa mitandao ya kijamii amesema hivi, anasema kuchangisha pesa kama ni kosa kisheria basi ni dogo sana kulinganisha na uzembe uliosababisha vifo vya watu kwenye poromoko la ghorofa Kariakoo. Serikali ijikite kwenye kuokoa watu kwenye eneo la ajali. Na hiyo taarifa inaonyesha kwamba jeshi la polisi tayari imeshampata Niffer. Kwa hiyo hizo ni taarifa moja kati ya taarifa ambayo alikuwa ameiposti Peter Madeleka kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza anasema hawa jamaa walipomkamata Mr. Kuku walimwambia kosa la kwanza anakusanya pesa kwa umma bila ya kuwa na kibali. Mwisho wa siku pesa kwenye akaunti wakazichukua zote. Kama serikali ni ya kiungwana, si angewarejeshea pesa wananchi wao wenyewe? Huu ni wizi. Mwingine anasema ngoja tuwaulize walikuwa wapi kuanza kuchangisha kabla Niffer hajaanza kuchangisha. Yaani serikali nzima imezidiwa akili na mwanamke. Mwingine anasema serikali ya ajabu, kabla ya kuendelea na zoezi la uokoaji wao inafikiri hela zinaweza kuibiwa. Mwingine anasema utakatishaji, wizi wa mtandao, kukuza taharuki, yote yanamhusu. Mwingine anasema kujiandaa kuchangamka kwa ajili ya kutoa michango. Mwingine anasema wewe ndiye mtaalamu wa sheria, kwa nini useme kama ni kosa kisheria? Unamaanisha nini? Je, kosa ni au sio kosa kisheria? Tuongee vizuri bila kulinganisha maafa haya na jambo linalofanya mwenzetu. Mwingine anasema hapa hata Majaliwa anapaswa kujiuliza kwa kujishindwa kuwaokoa watu kwa wakati na baadaye kuchangisha wananchi hela wakati ofisi yake ina mfuko wa majanga ambao ni upo chini yake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho idadi ya walio wengi wameamua kuweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.